بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi as-salah fi at-tahara was-salah wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Bado katika alfaslu athani ambayo inshallah leo biidhnillah tutaimaliza inshallah. Hukmu tariki salah, hukmu ya mwenye kuacha swala. As-su'al: madha yaf'al ar-rajul idha amara ahlahu bis-salah walakinnahum lam yastami'u ilayhi? Atafanya nini mtu atakapoamrisha ahli yake aswali lakini akawa si wenye kumsikiliza? Hal yaskun ma'ahum wa yukhalituhum am yakhruj min albayt? Mathalan, mtu konaye labda ni mume au ni mke, aambiwa aswali, hataki kuswali. Je, aruhusiwa kuketi pamoja naye na kutangamana naye na kuketi katika nyumba moja, ama aamue basi aambie bana ondoka, au mimi nitaondoka? Aljawab, jawab Sheikh asema idha kana haula al-ahl, watakapokuwa hawa watu kama hao, la yusalluna salawat almafrudha, hawaswali sala za faradhi abadan, fa innahum kuffar. Ibn Uthaymeen asema, mbona mashtuka? Basi makafiri wengi ikiwa hawaswali swala za faradhi zile tano abadan, yani bimaana albatta kabisa, wako watu kama hao, basi hawa ni makafiri murtaddun kharijuna anil islam, wameritadi, wametoka katika Uislamu. Wala yajuz, wala ifai an yaskuna ma'ahum, kuketi pamoja na wao. Walakin, lakini yajibu alayhi an yaduahum wa yuliha wa yukarrir la'alla Allah an yahdiyahum. Asema lakini pamoja na hivyo ni lazima kwake kuwafanyia dawa, na an yaliha ni ile ilha, yani kama kuwabembeleza, ni usifanye hili jambo, kama vile mtu kuomba dua ile kwa kurudia rudia, na wakariria jambo kama ile hatari ya kutoswali, yani tarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza. Lianna tarika sala kafir, kwa sababu mwenye kuacha sala ni kafiri, wal iyadh billah, bidalili kitabi wasunnati wa aqwali as-sahabati wan nadhr sahih. Asema kwa dalili ya Qur'ani na Sunna na maneno ya masahaba, aqwali za masahaba na vile vile mtazamo ulio sahihi. Wa hadha yaqtadi al-hadar min hadha al-amal ash-shani'. Asema hii inapelekea au inawajibisha kuchukua tahadhari kutokana na hili tendo lililo chafu. Ndio watasema ashia ashania, mashia wachafu. Hata ule uchafu ule wa matope ule pia ni unasahali kuliko uchafu wa mashia. Dhani Sheikh Abu Hashim khutba yake mashallah imewapata wale wenyewe, kuna almajlisi na wengineo. Hii utapata haya maneno utapata katika risala ya Sheikh Ibn Uthaymeen, hukmu tarki salah, na risala yake ameelezea. Ama min alquran, ama katika Quran, dalili katika Quran, fa qawluhu ta'ala anil mushrikin, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa washirikina alipowaambia fa intabu, hakika watakapotubu, wa aqamu salah, na vile vile wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, basi ndugu zenu katika dini. Sasa kwa sharti.
Wakitubu na wakisimamisha swala na wakitoa zaka ni katika ndugu zenu. Mafhumu al-aya, asema mafhumu aya hii, annahum idha lam yaf'alu dhalika falaysu ikhwanan lana. Mafhumu yake, yani mafhumu mukhalafa itakukuja, hawa wasipofanya mambo haya, wasipotubu, wasiposimamisha swala na vile kutoa zaka, basi hao si ndugu zetu. Hii nukta iko wazi. Wala tantafi al-ukhwa ad-diniya bil maasi wa in azumat, asema lakini haiwezi ikapingamana na undugu wa kiimani kwa maasi, hata kama atakuwa makubwa. Walakin tantafi bil khuruj al-islam, bali hii inaondoka kwa kutoka katika Uislamu, kwa sababu kuna masala, kwa mfano mlaji miraa na tembo, yule ndugu yako bado amefanya maasi, yani ndio inaingia ile murtakibul kabira, fanya maasi. Sasa wewe unamchukia kwa ule uovu wake, lakini ni muumini, yuswali, yufunga, ndio ile. Lakini huyu sasa, huyu asiyeswali huyu, huyu sasa shekhe amekwenda katika kauli kwa si Muislamu, si ndugu yako. Ama minas sunnati, ama katika sunna, fa qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Muslim, alipokea Imam Muslim min hadithi Jabir radiyallahu anhu, hadithi ya Jabir radiyallahu anhu asema baina ar-rajuli wa baina al-kufri wa shirk tarku salah. Baina mtu na ukafiri na ushirikina ni mtu kuacha swala. Wa qawluhu, na vile vile neno lake, au qawlihi fi hadithi Buraida radiyallahu ta'ala anhu fi sunan, katika sunan, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara, yani ahadi baina yetu sisi na sio kwa Uislamu ni swala, atakaiacha basi huyo amefanya nini? Amekufuru. Ama aqwal as-sahaba, ama maneno ya masahaba, qala amir al-mu'minin Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu asema la hadha fil islami liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu yule ambaye asiyeswali. Wal hadhu an-nasib, hadh nini? Ni ile fungu, nasibu, si nasibu ile fungu. Wa huwa huna nakira fi siyaqi nafi fayakunu amma la nasib, yani hapa imekuwa ni nakira katika mtiririko wa nafi ambayo hii ni yenye kuenea, la qalil wala kathir, si kidogo wala si nyingi. Qala Abdullah ibn Shaqiq radiyallahu ta'ala anhu, asema Abdullah ibn Shaqiq, kana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarawna shay'a min al-a'mal tarkuhu kufr ghaira as-salah, walikuwa wanaona katika matendo mtu akiliacha ni ukafiri isipokuwa ni swala. Swala hii ndio niliona mtu akiacha hii anatoka katika Uislamu. Aendelea Ibn Uthaymeen anasema amma min jihati an-nadhr sahih, ama katika njia ya mtazamo ule sahihi, fayuqalu, inasema kuambiwa, hal yaqil, je inaingia akilini, anna rajulan fi qalbihi habba khardal min iman ya'rif, asema je inaingia katika akili mtu ambaye katika moyo wake kuna punje ndogo ya khardal ya imani, yaarif, anayejua adhamat as-sala, yani ule ukubwa wa sala, wa inayat Allah biha, tena na Allah alipoipa kipaumbele jambo la swala, thumma yusirru, kisha anakakamaa na kufanya israf ala tarkiha mutlaqa, tena kwa kuiachilia hivi. Hadha shay'un la yumkin, hili jambo ambalo haliwezekani. Sheikh asema haiwezekani akilini mtu ambaye mwenye kuwa na imani mdudu chungu, alafu Allah alivyoelezea swala kwa umuhimu wake, alafu mtu aache hivi hivi, sio jambo haliwezekani. Sasa Sheikh rahimahullah taala awafanyia raddi, awafanyia raddi Kama kuna Sheikh Al-Albani, kuna Sheikh Rabi, sasa kuna Sheikh Al-Albani Rabi hafidhullah na rahimahullah ta'ala hafidhullah ta'ala, wamekwenda katika kauli kuwa mwenye kuacha swala kwa uvivu si kafiri, lakini kuacha swala kwa makusudi hapa hapana ikhtilafu. Dhanaeleka, yani mtu akiacha swala kwa makusudi na amdan, hawa wamekwenda kuwa ni kafiri. Ishkali imetokea wapi? Kuacha swala kwa uvivu. Sasa hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na vile vile Ibn Baz hawafarikishi, wasema wote makafiri. Lakini Sheikh Al-Albani na kauli jumhuri ya maulama wanasema kuwa si kafiri. Taeleka, jumhuri ya maulama wanasema kuwa si kafiri, lakini kuna riwaya Imam Ahmad yasema kuwa ni kafiri, iko riwaya, na kuna riwaya nyingine yasema si kafiri. Sasa hapa Sheikh sasa asema waqad ta'amaltu al-adilla allati istadalla biha man yaqulu innahu la yakfur fawajadtuha la takhruj an ahwali khamsa. Asema nimezingatia na nikazitazama zile dalili ambazo walitolea dalili wale ambao waliosema kuwa hakufuru mwenye kuacha swala, nikaziona hizi hazitoki isipokuwa katika hali tano. Ndio anza kuzifanyia dalili, zifanya radi. Awalan, ya kwanza, imma annaha la dalila fiha asla. Wala kauli ya kwanza kuwa ni kuwa hazina dalili kimsingi yake kabisa. Thania, ni ya pili, au annaha quyidat, au imewekwa qaidi kwa sharti, biwasfin, kwa kusifu, yamtani mahu tarku sala, ambayo yenye kuzuilia kwa yule mwenye kuacha swala. Thalithan, tatu, au annaha quyidat, au imewekwa sharti qaid bihali, katika hali ambayo yu'dharu fiha, ambayo anapatiwa udhuru ndani yake, bitarki hadhihi sala, kwa kuacha hii swala. Rabian, ya nne, au annaha amma, au nenye kuenea, fatukhassas bi ahadith kufr tarik sala, istahusishwa kwa hadithi ile mwenye kumkufurisha mwenye kuacha swala. Khamisan, ya tano, au annaha dhaifa, ama nini ni dhaif, la tuqawam al ahadith as-sahiha, haiwezi kalingamana na hadithi sahihi. Sasa hizi kwa wale ambao hawamkufurishi. Sasa shekhe ametoa hizi dalili tano, alafu akasema walaysa fi nusus, wala hakuna katika dalili anna tarika sala, kuwa mwenye kuacha swala mu'min, kuwa ni muumini, au annahu yadkhul janna, kuwa ataingia peponi, au yanju minan nar, au afanye nini, ataokoka kutokana na moto. Wa nahwa dhalika, na mfano wake, mimma yuhijuna ila ta'wil al-kufr alladhi hukima bihi ala tarki as-sala bi annahu kufru ni'ma au kufru duna kufr. Wana hii ndio kauli ya kuna Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, kuna hivi walikuwa katika hivyo sema haija kuja nas sahih katuambia kwa huyu haingii peponi nini na nini hivi na hivi. Sasa wao wakenda katika kauli ya kusema kuwa ni kufru neema, amekufuru neema au kufru duna kufru. Ndio hii maulama akisema tariku swala, asa Sheikh Albani akisema mwenye kuacha swala kwa uvivu asema amefanya ukafiri. Lakini ukafiri gani? Ni ukafiri mdogo. Ni kama vipi? Ni kama vile Mtume aliposema sibabul muslim fusuq wa qitalu kufru. Sasa hapo ukafiri ukusudio hapa ni ukafiri mdogo. Waislamu wawili wakitukanana ni ufasik na wakibiana ni ukafiri, ni ukafiri mdogo, bimaana bado ni Waislamu. Sasa vile vile akasema huyu pia vile vile anaingia hapa. Hii ndio zungumza hivi. Sheikh asema wa idha tabayyana anna tarika sala kafir, itakapokubainikia wewe kuwa mwenye kuacha swala ni kafiri, yani kufrun ridda, tena mikufuru kwa kuritaji, fa innahu yatarattabu ala kufri ahkamul murtadin. Sasa bainikia Sheikh amekwenda katika kauli kuwa ni kafiri. Wallahi na hii kauli wallahi naiona ina nguvu, sababu hawa watu wakiambiwa kwa si kafiri watu watazembea sana. Lakini sasa Kuna baadhi ya mudiri wetu kuna wengine kauli hiyo wanakuwa wanasema sawa, lakini sawa masala wanakujiuliza hivi, je, ishatabikishwa Saudia kwa watu hale masala mengine? Kwa sababu nadhani kuna bwana mmoja Allah alimwambia, nadhani kama Ibn Uthaymeen alimwambia, sasa wewe wamkufisha tariku swala hapa Saudia wako watu pengine waswali, sasa tuoneshe makaburi ambao wasioswali tuwapeleke. Hawa tuwafanye hawa ndio wale kufar, tuwae iko wapi? Allah alam, watu wasema hivyo sijui. Nasikia shekhe akanyamaza kuzungumza kitu. Na leo sisi hapa vile vile kuna matariki musala wangapi tuwapeleka kule? Bali Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema mwenye kuacha swala moja kafiri moja. Na swala ni kitu muhimu sana. Na sasa hapa shekhe rahimahullah ta'ala yeye alikuwa katika kauli kuwa hawa si Waislamu. Na tukisema kuwa si Waislamu basi tutawafanyia ile muamala ule wa makafiri. Ndio hapa shekhe ana ile risala yake akataja masala kama hayo. La kwanza, awalan akasema annahu la yasihu an yuzawwaj, haisihi kuozeshwa mtu kama huyu. Sasa likija mume jitariki sala haliozeshwi, litaachwa lioze hivyo hivyo. Haozeshwi. Kwa sababu vipi utamwozesha mtu ambaye si kwa Muislamu? Na hata kama utamwozesha vile vile ataathiri yule mke na wale watoto. Utakuwa watoto wataki kuswali. Asema fa in uqida lahu wa huwa la yusalli fanikahu batil. Lao atafungishwa ndoa na haswali, nikaha yake ni batil. Wala tahilu lahu zawja bihi, na huyu mke si halali kwake yeye. Nadhani eleka. Liqaulihi ta'ala alilmuhajirat, kwa kauli yake kwa wale muhajirat aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Sasa hii iko wazi. Sasa haiwezekani hilo jambo. Leo tuwafanya sisi iwaje ustadhi alhamdulillah alipo 8,000 3,000 ampeleka posa ya bwana chini, aja jamaa na pira wanavyosema lugha sasa, benzi lile maprado lile, nakuja pale nalo haswali, alafu yuko ovyo ovyo, marasta yochukuliwa aozeshwa. Mtu angalia senti hizi, hizi dola zitatuua hizi dola za Amerika hizi zitaua watu sana, watu wazipenda tu, lakini sawa, kwa sababu kumbuka yule mwanamke anaiga mume. Inawezekana mume yule miraa, mwanamke ali miraa, baada ya muda fulani mke pia yuingia katika chama, ambaye shika naye onja kijiti kimoja, yapiga watoto nao wakizaliwa hivyo hivyo. Sasa hii haozeshwi. Ikiwa tunatusikia matari kuswala bana, hamfai kuozeshwa nyinyi bana. Huyo ustadhi ana msimamo kali, ndio hivyo, ndio msimamo huo. Unataka nini sasa? Thaniyan, ya pili, annahu idha taraka salah, kuwa huyu atakapoacha sala baada an uqida lahu fa inna nikahahu yafsukh. Huyu atakapoacha swala baada ya kufungishwa ndoa, mathalan alikuwa yuswali kafungishwa ndoa, alafu baadaye akaja kaacha swala hapo, baada kuna nia ndoa, basi nikaha yake inafanyika nini? Itwa fasakh.
Wala tahilu lahu zawja, wala si halali kwake yule mke. Bimaana yule mke ana haki ya kumnasihi, kumnasihi, kumnasihi. Akiona anaendelea, mke ana haki ya kwenda kwa kadhi aachishwe. Na hapa ana haki, kwa sababu mwanamke hairuhusiwi kuomba talaka, lakini kuna wakati mwingine mwanamke anaruhusiwa kuchukua talaka, na kwake inakuwa ni lazima. Ikiwa mathalan mume ni mwizi labda, au mume mathalan ni mwenye tembo na amemnasihi hataki, au labda mume ameingia katika Freemason, uganga pale, ile ile siku ile tu basi tu hawezi kuketi na mtu kama yule. Lakini leo hao watu waweza wazoea kila siku kukaanga kaanga tu. Lilaya allati dhakarnaha sabiqa, kwa hii aya ambayo tulitaja hapa nyuma, ala hasabi tafsiri almaruf, asema kwa kulingamana na ufafanuzi uliojulikaniwa inda ahli ilmi, kwa wanachuoni, baina an yakuna dhalika kabla ad-dukhul au baada, iwe ni kabla hajamuingilia au baada. Hii maulama hapa kuelezea, lakini maulama wamebainisha kama hili. Mwanzo inatokea da'wa, unamfanyia mtu da'wa. Yaani hizi nyumba zina balaa. Kuna wengine jambo ambalo la kusikitisha sana. Aliulizwa mmoja kama shekhe, asema kuna baadhi ya wanaume sallallahu alaihi wasallam, ameoa mwanamke lakini aangalie picha chafu hizi, aangalie pornography, asema tutatia nuru macho, kumbe tutatia nuru giza, macho atia giza yani. Sasa yuangalia zile mpaka mani yake yamwagika pale, mke wake hata mshughulikie. Sasa hizo kesi zipelekwa kwa maulama. Ona hiyo ajabu. Sasa waume kama wale, mke anaokimbia pale kwa sababu zile picha mwanzo kama anasema Sheikh Abdurrazak ni uongo, alafu wanatafuta wale wasichana wazuri wanaweka pale. Sasa mtu anaghurika. Sasa yeye anataka mke wake awe kama yule, haiwezekani, la yumkin. Sasa unaona ile jambo kama hilo, hawana sasa mtihani huo, khayalat zile. Sasa thalithan, ya tatu, anna hadha ar-rajul alladhi la yusalli idha dhabaha la tu'kal dhabihatu, huyu ambaye asiyeswali akichinja kichinjwa chake hatukili. Leo matariki sala ngapi chini mambuzi huku? Kwa sababu tunakwenda muamala ule wao, hatuli vichinjwa vyao. Limadha? Kwa nini? Li'annahu haramun, kwa sababu ni haramu. Lakini kuna jambo lingine linakuja hapo, mtashangaa. Walau dhabaha yahudi, lau atachinja myahudi. Hapa naona nilikuwa ni aslan au, lakini ikasema ikaja an, lakini au wanasrani na mnasara, fadhabihatu yahillu lana an naakula. Myahudi akichinja ama mnasara akichinja, basi kichinjwa chao kwetu sisi tuweza ni halali kula. Wajua? Kwa sababu twaruhusiwa sisi kuwaoa ahlul kitabu, twaruhusiwa kuwaoa, lakini wao hawawezi kutuoa sisi. Sasa wao wakichinja vichinjwa vyao twala, Yahudi ama mnasara. Lakini tariku sala huyu akichinja mbuzi zake twaziacha peke yake. Fayakunu waliyadhu billah, inakuwa waliyadhu billah dhabhuhu akhbath, huwa kuchinja kwake ni kuovu zaidi min dhabhi yahud wa nasara, kuliko mayahudi na manasara. Bimaana hata Rafidha Shia golo ile akichinja kichinjo chake hatuli, lakini Myahudi akichinja nini na Mnasara tunakula. Watu wa maulidi wakichinja ile kichinjo chao cha maulidi hatukili kile, ile kinyama kile. Sasa hii leo wachinjaji wengi hawaswali, watu waingizwa pale, na hata ile mwenyewe wewe mwenye kuchinja pia hajui kanuni za kuchinja, pia hajui tu, yeye ajua tu kuangusha tu. Kuna watu wachinja mbuzi watu watano, mbuzi wachinja watu watano, alafu pamoja na hivyo mfungwa watu watano.
Kuku achinjwa vile, baada ya kuchinjwa mtu amzuilia kuku, amzuilie, asomwachilia hapa na ataruka bana, na ndio steki ndio hiyo hiyo bana, mwenyewe naipata kwa tabu. Rabian, hii ndefu shaka ameizungumza hii. Ya nne, annahu la yahilu lahu an yadkhula Makkah, si halali kwake yeye kuingia Makka, au hudud haramihi, au kuingia katika ile mipaka ya haram. Bimaana ukienda Makka wala ukienda Madina, sasa hawaruhusiwi kuingia ile msikiti wa Makka na hawaruhusiwi kuingia nini msikiti wa Madina. Alafu kuna haram. Haram ni zile mipaka. Ikiwa uko Masjid Nabawi, ukiwa tembea tembea zako zile njia njia zile kutoka hivi, tuseme Masjid Nabawi labda kama ni hapa nini ni kubwa, tuseme hapa labda mpaka light ni kubwa ile bwana, na yapanuliwa tu. Tuseme kuna njia labda kama ile zako hivi bridge kule, utapata mpaka kule, utaona itakuwa kuandikia haramu ya Makka hii. Mwingine waza labda kwa upande kama huku Nyali tuseme hivi ile. Sasa ile mipaka hawaruhusi kuingia hata katika ile mipaka. Labda wakija wafike mwisho ile mipaka, hawaingii. Ndio na Dajjal, Masih Dajjal hataingia katika ile mipaka, atakuwa nje ya mipaka, atapiga ukelele. Ndio wale ambao wenye imani dhaifu wale na wanafiki watatoka, watafuata ile kelele, lakini atashindwa. Kwa sababu nini? Kutakuwa kuna malaika wamezingira ile haram. Sasa huyu haingii. Ndio wanasuudia watu wanaitukana Saudia, lakini hawajui Saudia Trump yule hataingia pale, hata mkitaka mtu haingii. Wao wenyewe waogopa, tenda wapi? Ndio wana wataingia, wanaingia Jeddah, wanaingia Riyadh, Dammam, zile si haram zile. Lakini ile haram pale hawaruhusiwi kwa sababu imekatazwa. Liqauli ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina najis. Maulama anasema hapa almaanawi lalhissi, ni najis ya maanawi si hisi. Bimaana umetoka nje ukakutana na Karisa kazungu katana, Karisa bana, njoo niletee maji, kazola. Sasa wewe uko untawadha, labda ilikuwa ni wakati wa dhuhuri, zimebaki kama dakika 5. Vipi bana, zalamka zamuka, sinda sindaze pa salamu sasa ile wampa salamu. Sasa ile umempa ile nini na nini, wewe una udhu wako bado, udhu uko pale pale. Sasa kuna watu wengi sana utatizika, ashapiga vile baada yule tawadha. Ule kusudiwa ukafiri wake ni maanawi, hatuuoni, lakini si hisi. Sasa wakaambiwa fala yaqrabu almasjid alharam baada amihim hadha, wasiingie wasikaribie katika msikiti huu baada mwaka huu. Na hii ni Abu Bakr as-Siddiq alikwenda waambia alivyo kabla Mtume sala sallam, kwa sababu Mtume alifanya haji nyingi kama alivyosema al-Hafidh katika Fathul Bari, Mtume alifanya haji, lakini ile haji ile alifanya Hajjatul Wadaa mwaka wa 10 ile ndio ilikuwa imekusanya vitu viwili. Mwanzo imekusanya katika akhlaq, tabia nzuri, na imekusanya katika dini. Kwa sababu zamani walikuwa kwa wale washirikina wakifanya haji zao, lakini zilikuwa zina utata. Washirikina wanafanya vile vile haji pale, alafu pia watu wanafanya haji wakiwa wako uchi, wana oriani, hawavai nguo. Kwa sababu nini? Kwa sababu walivyokuwa wanaiheshimu ile haji wao, na kusema pale ile nguo ambao walipata katika dhulma haiwezi kuivaa. Angalia wao walivyokuwa hivi, nguo ya dhulma havai, yuko radhi atufu uchi. Sasa Mtume sana sana hilo jambo aliliona. Sasa akamtuma Abubakar as-Siddiq akamwambia, nenda kawatangazie kuwa huu ndio mwaka wa mwisho unaokuja, hairuhusiwi mshirikina yote kuingia wala mtu kutufa hali ya kuwa yuko uchi. Al-Hafidh akafanya taaliki yake asema Allah Subhanahu wa ta'ala akakusanya haji ya mtume ikawa imekusanya mambo mawili, katika akhlaq na vile vile katika kidini, kaelezea. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haji kabla ya hapo. Khamisan, ya tano, annahu law mata ahadu min aqaribihi fala haq lahu fil mirathi minhu, lau atakufa mmoja katika jamaa zake huyu, basi hana haki yoyote ya kurithi. Hii watafanya watu huko.
Huku haya ndio tunazungumza. Falau mata rajulun an ibnin lahu la yusalli, mathalan mtu akafa kutokana na kijana wake aswali, arrajul muslim, yule kijana ni muislamu yusalli, wal ibn la yusalli, wana kijana haswali lakini baba yusali. Sasa hapo ni mtihani. Wa ibn am lahu ba'id, na ndugu yake wa ami yake iko mbali, asib. Tukija mambo ya asaba zile, sasa wale ghairi nafsi bitusome faraidhi kidogo, sio tukasahau sawa, maana faraidhi ukisoma sana wasahau ile al-aul ar-radd ile Famani alladhi yarithu. Sheikh hapa, Sheikh ni ana kitabu chake cha faraidhi, cha tashil faraidhi, asema nani hapa atakayerithi? Nani atakayerithi? Asema ibnu ammihi al-ba'id duna ibnihi li ghairi. Asema yule ibnu ammihi al-ba'id, yule mtoto wa ami yake yule wa mbali ndio atakayerithi, duna ibnihi, pasi na huyu mtoto wake. Heleka. Asema baba yuwaswali, mtoto haswali. Sasa akafariki. Nani alifariki? Akafariki huyu baba. Sasa huyu mtoto sasa ataka na arithi. Sasa ana ndugu yake mtoto wa ami yake. Sasa huyu ambaye anataka irithi, huyu mtoto alimzaa harithi. Kwa sababu nini? Kwa sababu aswali. Kwa nini amesema hivi? Katika mawani la irth, katika vile vitu ambavyo venye kuzuilia mtu asirithi ni vitu vitatu. Kwanza, ikhtilafu din. Inakuja hapa ikhtilaf ad-din, kutofautiana kwa dini. Sasa huyu si Muislamu. Vile vile ikiwa ni ariq, ikiwa labda ni mtumwa, au nyingine ni nini, ikiwa ameua, Zinaingia hapo. Naam. Asema liqauli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Usama, katika hadithi Usama, la yarithu almuslimu kafir wal kafir almuslim. Hadithi hii yani muislamu hamrithi kafiri wal kafir hamrithi muislam. Ndio kona Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum alipofariki babake Abu Talib hakumrithi yeye na Jaafar, kwa sababu alikuwa Muislamu, akarithiwa na Aqil na Talib, hao waliorithi. Lakini Aqil alikuja slimu, lakini Aqil alirithi kabla hajaslimu pale, lakini wale hawakurithi. Lakini leo kwambia watu 2020, na hadithi hii Qaradawi ndio ameidhoofisha hadithi hii. Qaradawi bwana mwovu sana, hii hadithi ameidhoofisha. Ndio yeye ametoa fatwa kuwa hata kama babako kafiri amekufa wafaa kurithi. Hii ndio Sheikh Al-Albani alipoambia mambo kama hayo, akamwambia huyu Qaradawi mwanzo amesomesha musala, au akamwambia yule binti, hebu nitajie kitabu chochote cha musala ameandika. Hajui, faqidu shay la yuti, hajui kitu. Akasema rajulun harakiyun siyasiyun ikhwaniyun, ni mwanaharakati siasa ikhwani, ndio alivyo yule mpaka leo, sijui elekea wapi. Ankuwa mtu mzima lakini bado siasa ipo. Sasa hii akapinga jambo kama hili, na wako wafuasi wake leo huku kwetu wampiga debe hadithi bana dhaifu, na ameidhoofisha Qaradawi. Sasa Qaradawi mwenyewe ukiingia katika ilmu al-hadith hayumo, hata wale muasirini wanachuoni wa hadithi hayumo. Kwa sababu nini? Hawa ni watu ambao wenye kutaka usawa, na hili jambo haliruhusiwi. Wataka ile usawa, ile wanaita sijui kama litaraja, lakini kwa na fikra hizo za wahdatul adyan, wanasema Uyahudi, Unasara, hizi bana na Uislamu, hizi zote tuweni usawa, tunataka hivyo.
Yani hawataki kukasirisha watu. Tumalizie nukta, naona mpaka kesho, maana naona ndefu. Naam, muttafaqun alayhi. Wa liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya fa aula rajulin dhakar. Muttafaqun alayhi. Wa hadha mithal yantabiqu ala jami'il waratha. Hadithi maarufu hii ndio inatumika kwa haki ya faraidhi ipelekwe kwa watu wake, na itakaobakia basi aula zaidi kwa mume. Sasa jamaa asema vipi mke hapa? Sasa nini bana nyinyi? Watu wanashindana katika mambo kama haya, wallahi jambo la kusikitisha sana. Kwa nini mume apate nyingi alafu mke apate kidogo? Wao hawajui. Lakini tuwaambia kiakili tu, achie mambo mengine. Kwa sababu mwanamke anatoa mahari nani? Mume. Yule mwanamke atoi mahari, labda huko Pakistani kule. Wanaume ndio, wanawake ndio watoa mahari. Mnajua hiyo? Pakistani. Ndio hivyo. Kutana na bwana mmoja afanya kazi kule Pakistani, ankasirika. Mfanya ujenzi, ananiambia nini? Ananiambia binti yangu amposwa. Sasa ananiambia khairi, ananiambia si khairi bwana. Mimi ndio itabidi nitoe mahari. Ananiambia nyinyi na Uislamu, naambia hizi itikadi ziondoeni. Sasa yuko na posa labda mwana harusi au mwanamkasi, mwanamtama. Malugha yetu, majina yetu haya. Popo sijui. Sasa ukwenda kule haya. Ushapeleka posa, jamaa ameandaa mitai, kaimati zile sambusa. Alafu baadaye ati wewe mke ndio atoa mahari. Hii dini sijui tuipeleka vipi. Sasa nasema mfano huu unatabikishwa kwa wote katika wale waratha. Sadisan, ya sita, annahu idha mata la yughassal. Haya lingine, akifa huyu haoshwi, wala yukafan, wala hakafiniwi, wala yusalla alayhi, wala hasaliwi, wala yudfan ma'al muslimin, wala haziki pamoja na Waislamu. Atapelekwa wapi sasa? Matingasi. Wapi ataenda sasa? Ili jambo mathalan tulitoe mfano mathalan, watu wanajijua, bali insanu ala nafsihi basira, watu wanajijua, familia wanajua kuna watu wengine hawaswali, alafu utoe msimamo huo, huyu bana aswaliwi, huyu akafiniwi, na wewe usihudhurie yale mazishi. Unafikiri watu watakuona vipi? Yaani utazungumza wewe pale fulani yule angojea, watakwambia hivyo, ngojea na wewe utakapokufa tutakuona, tutakufanya hivi hivi. Lakini Waislamu wapo mara kibao hicho. Idhan madha nasna'u bihi? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ikiwa atumuoshe, atumkafini, atumsalii, atumziki, tutafanya vipi? Asema nukhrij bihi ila sahara, tunampeleka katika jangwa huko, Sahara huko, peleka katika jangwa huko, Garissa kule, jangwa kule. Wanahfir lahu, na vile tunamchumbulia shimo, wanudfinuhu bithiyabihi, na tunamzika na nguo zake, kama vile kuku aliyokufa na kideri, ziko vile vile na nguo zake. Li'annahu la hurmata lah, kwa sababu atakana ieleweke kuwa maiti wa Kiislamu hata akifa na heshima. Mtu akiwa Muislamu hata akifa na heshima kuliko kafiri. Ndio kuona hapa kuna masala kidogo ya biology tunakuja kidogo kuwatatua tatua, chambua chambua wanavyosema. Maulama wanasema kuwa hawa ambao wenye kusomea mambo ya udaktari, je, wakifanya ile practical ile watasoma theory, sasa watakuingia nyanja halisi, watafanya vipi? Je, watachukua miili gani? Kauli yenye nguvu maulama wanasema watachukua ile miili ya kikafiri ile itapasuliwa, litaangaliwa, lakini mwili wa Muislamu unabakishwa vile vile kwa heshima. Ndio waambie ukimuosha maiti yule huruhusiwi kumfanya hivi kwa hivi, kwa sababu ukimvunja kama umemvunja akiwa hai. Saa maiti vile vile wa Kiislamu bado ana heshima vile vile, tofauti na nini jizoga la kikafiri. Tutasema bana na lugha kali, ndio hivyo, tufanye nini sasa? Wa ala hadha fala yahilu li ahadin mata indahu mayit wa huwa ya'lam annahu la yusalli. Asema najua hii Kuwa si halali kwa mtu yoyote kwake yeye atakapokufa mtu na hali anajua kuwa huyu mtu aswali, an yuqaddimahu lilmuslimin yusalluna alayhi. Hili tulifanya hili, yani si halali kwa mtu yoyote atakayekufa mtu katika maiti ambaye anajua wazi kuwa huyu haswali, alafu amtangulize kwa Waislamu wamsalie watu. Mtu atakuwa anafanya khiana. Na leo wacha wasioswali makafiri wanaingia na misikiti, nyamjaona mtu mganga, mtu mpiga ramli, hasa Waislamu kufupi, lakini wanaingizwa hivyo msikitini na watu wanawasalia. Hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Kuna siku pale nyumbani kwetu, kule nyumbani kuitwa Blue Bench, mtaa unaitwa Blue Bench, una matata sana. Alikuja mzungu pale akaketi siku moja, akaangalia wale watu vile uhuni uhuni, alafu akaandika baa yake Blue Bench. Yeye mwenyewe alikuja Rambo pia akaibiwa vitu vingi, huyo akakimbia. Sasa kuna jirani, kuna mama mmoja pale alikuwa kwa mshirikina kwa ufupi muda mrefu, yani mimi nilikuwa mdogo na kulia ni mshirikina mpaka nimeoa bado mshirikina, anaendelea vile vile. Na alikuwa kwa kila wakati tulikuwa ni wadogo hatujui kile kinachokwenda, lakini ilikuwa kila baada ya muda wanakuja, kuna zile pepo zao zile, sasa sijua zile ngoma zao zile za kipepo zile, wanavaa makaniki, sio ilikuwa nazo makaniki zile. Alafu baadaye kuna ile itwaje ile wachukua majani ya mgomba ile, alafu watiatia nini zaitwaje zile, nazisahau zile, alafu juu za tuna chicha kunde ama nini, ah, mazijua jamaa, si kunde, alafu na chicha juu. Wakati kwa wadogo tujui bana, ndio tunang'ang'ania. Sasa alikuja kufa, akafa katika vile vile. Sasa mimi sikuhudhuria, mimi nilielezewa habari, mimi sikuhudhuria. Sasa jamaa waliniwekea kikao pale, maana jirani tu kama hapa kwa captain. Kwa nini yule akuja yule? Si aachane naye bana. Yeye aswali tu, kila mtu fatili lake bana. Na Muislamu hao. Lakini wao masheikh wa kisufi ndio aliinuka, Allahumma fillaha, Allahumma arhamha. Sasa huyu mtu mwenye asla ni mshirikina. Ndio haya tuyazungumza mambo ya hatari. Mwisho yasema sabian annahu yuhsharu yawm alqiyama ma'a fir'auna wa Haman wa Qarun wa Ubay bin Khalaf. Kalia jambo la hatari hilo. Huyu ambaye asiyeswali siku ya kiyama, watu wakikusanywa, atakusanywa pamoja na Firaun, pamoja na Haman, pamoja na Qarun na Ubay bin Khalaf, ambao hawa ni katika aimatul kufr, yani wale viongozi na mawigi wa ukafiri. Wal iyadh billah. Wala yadkhul janna, haingii peponi. Wala yahillu li ahadin min ahlihi an yad'u lahu birahma wal maghfira. Sheikh aendelea tia mkazo, asema wala si halali kwa mtu yoyote katika ahli yake, watu wake, amuombee dua ya rahma ama dua ya maghfira, li'annahu kafirun, kwa sababu ni kafiri. La yastahiquha, hastahiki jambo kama hilo, liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma kana linnabii, yani haitakani kwa mtume, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuombea istighfar washirikina. Ikiwa una yakini mtu fulani mshirikina, fa kuombea istighfar. Mathalan Saib Bob Marley amekufa si Muislamu, lazima Allahumma ighfir lahu. Vipi? Mtu aliyekufa na ukafiri anajulikana wazi, haifai kuomba istighfar. Lakini Qaradawi akamwomba istighfar yule baba John Paul. Iko katika klipu tayari jifedhesha kabisa, katika klipu kabisa, ilikuwa channel yao ile Ikra ile. Asema kawaida katika mambo yetu sisi tunaelezea maulama wa Kiislamu, lakini fujaa fujina imekuja ghafla kwetu sisi, tutabidi tuelezee katika maulama wa Kinasara. John Paul huyu alikuwa ni sadiki wangu, rafiki wangu, alikuwa akinipenda na mimi nampenda, akinitembelea na mimi namtembelea. Kifo chake kimetugusa sote, si Waislamu wala makafiri, sote tumetugusa. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwingize peponi, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alete mtu mwingine atakayefanya kazi hii kazi yake.
Wanasema wale, leo tutazungumza kidogo mambo ya barabara. Wadadisi wale wanasema huyu hajatokea mfano wake. Sasa sijui wajua mbadilisha wako wengi. Sijui nani sasa hivi. Yule Argentina naona sijui ametoka sio kama nini. Hatuwafuatilizi sana lakini wako Vatican hao watu. Sasa alhasili yasemekana huyu katika utawala wake Afrika alieneza makanisa mengi sana. Yani alieleza Ukristo mwingi na ukafiri. Sasa huyu Qaradawi amuomba dua Allah amsamehe na amwingize peponi, na Allah alete mtu mwingine atakayefanya kazi kama hii yake. Sasa vipi mtu kama huyu? Sasa tukizungumza fagio la daru yapiga fujo. Sasa nini sasa? Qaradawi ni wangu mimi hapa. Yeyote akizungumza Qaradawi nitatangaza vita mpaka kiyama. Sasa mitume wazungumza vibaya, unyamaze. Sasa hili jambo la hatari. Sasa haifai. Walau kanu uli qurba, hata kama ni watu wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada kubainika kwa wao, annahum ashabul jahim, kwa wao ni watu wa motoni. Na hii ndio ikaja ile ya Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa babake. Inshallah kesho tutamaliza hii nukta. Falmas'alatu ya ikhwani khatiratun jidda. Sheikh asema mas'ala haya ndugu zangu ni hatari sana. Malasafi shadid fa inna ba'd an-nas yatahawanuna fi hadha al-amr al-khatir. Asema baadhi ya watu wanafanya mzaha na watu hawachukuli serious katika hili jambo la hatari. Nielezea hii aya ya mwisho kwa sababu hii mambo ya tauba na hii pia inakuja ni tauba. Nadhani nitakomea kwa hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.